Yes, mambo vipi mwanamichezo, ni mwendelezo wa sakata la Prince Mpumelelo Dube na Azam Football Club. Baada ya kusema viongozi wa Azam baadhi yao ni mashabiki wa Yanga na Simba, huku Azam akipoteza huwa wanafurahia, akifungwa pia na hizi timu kubwa za Kariakoo. Sasa anarudi tena na sakata lingine, anasema ushirikina ndio sababu ya majeraha yake ya mara kwa mara ndani ya Azam FC. Kupitia Jemedari Saidi, Prince Dube anasema anapata shaka juu ya majeraha yake tangu afike Azam FC. Anadhani kuna kitu kimejificha nyuma yake pale anaposema kitu kingine unayoweza kuiona ninayoiona ni suala la majeraha yangu. Ukiangalia majeraha yangu nikiwa Afrika Kusini na Zimbabwe, utaona nilikuwa nacheza mechi zote za msimu mzima. Nilipokuja hapa sina mwendelezo, nacheza mechi chache na kuwa nje, nacheza tena mambo yanapoanza kuwa vizuri, narudi tena nje. Wakati napojaribu kukaa chini nafikiria, naona kuna kitu nyuma ambacho siwezi kukiona. Kwa hiyo nafikiria nikipata changamoto sehemu nyingine, mazingira tofauti, huwezi kujua labda mambo yatabadilika. Kwa kuwa mimi ni mchezaji ambaye nataka kucheza kila mechi, kuwa tayari kwa ajili ya timu. Sasa vitu kama hivi vikiendelea kutokea, unaona hapana, hapana, hapa sio mazingira na mahala pa kuendelea kuwepo. Hivyo basi Prince Dube, mchezaji wa Azam FC, matajiri wa Chamazi ambaye anapigania kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo. Dube baada ya kusema viongozi wa Azam FC wanazipenda Simba na Yanga kiasi inafika wakati wanashangilia timu hizo zikishinda au Azam FC inapopoteza. Akasema pia timu hiyo haina malengo ya kushinda vikombe na kwamba tunaiona nje isivyo ndivyo ilivyo ndani. Yeye anataka kushinda vikombe, kwa hiyo anataka kuondoka akashinde vikombe kwingineko. Leo anasema amekuwa na majeraha kwa muda mrefu na kila akirudi anapata majeraha mapya. Anadhani kuna ulozi unafanyika kwake ili apate majeraha. Haikuwa hivyo alipokuwa Afrika Kusini ama kwao Zimbabwe, ambapo anacheza karibia mechi zote za msimu. Anataka kuondoka ili kuachana na haya mazingira anayoona kama kuna ushirikina na ulozi ndani yake, kitu ambacho kinamfanya akose kucheza mechi nyingi za ligi kuu ya Tanzania bara, na ndiyo sababu kuu inapelekea yeye kuvunja mkataba na kuondoka Azam FC. Kwa hiki alichokisema Prince Mpumelelo Dube, kina ukweli wowote kwamba kuna mtu huwa kuna vitendo vya viashiria vya urozi na ushirikina ya kwamba vinavyomfanya Prince Dube akae nje kwa muda mrefu? Ni wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanapigana misumari. Nani anampiga misumari Prince Dube pale Azam Football Club?